Somo letu la leo tutazungumzia kuhusiana na fa'il. Anasema malladhi yaj'alu lisma muraban bidhamma, ni mambo gani ambayo yanaifanya ismu ni yenye kuiribiwa kwa dhumma? Malladhi yaj'alu lisma muraban bidhamma, ni mambo gani ambayo yanalifanya jina linaribiwa kwa dhumma? Jawabu asema alladhi yaj'alu lisma muraban bidhamma, ambayo analifanya jina lenye kuribiwa kwa dhumma, ashiyau, ni vitu vingi. Vitu ambavyo vinasababisha jina linaribiwa kwa dhumma ni vitu vingi. Minha, katikavyo, an yakuna lismu fa'ila, ni kuwa jina hilo jina ni fa'il. Sasa anasema wamal fa'il, ni nani fa'il? Wamal fa'ilu, ni nani fa'ili? Leo tutamzungumzia fa'ilun. Fa'ilu maana yake mtendaji. Anasema alfa'ilu kullu ismin jaa, fa'ili ni kwa kila jina ilokuja, wa qablahu, na kabla yake, fi'lu madhi, kuna fi'li madhi au fi'lu mudhari'un, au kuna fi'li mudhari', yani kitendo kilichopita au kitendo cha sasa. Kakauli, kama kusema dhahaba, natoa mfano dhahaba, dhahaba Salimu, dhahaba Salimu, amekwenda Salimu. Kwa hiyo Salimu kwa sababu ndiyo aliyekwenda, huyu ndiyo anaitwa kwenye fani ya nahau, ndiyo anaitwa fa'ili, mtendaji. Kile kitendo cha kuenda yeye ndiye aliyekifanya. Kwa hiyo huyu lazima alibiwe dhumma, sawa. Kama ni ismu dhahir, basi itaribiwa kwa dhumma. Yule ikitokea kuna kitendo cha mtu, kuna kitendo cha mtu amekitenda hicho kitendo, basi yule aliyetenda ndiye anaitwa nani? Anaitwa fa'ili, sawa. Kwa yule ndiyo kwenye fani ya nahau atatiwa dhumma. Ikitokea kuna mtu amepiga na kuna kitu amekipiga au kuna mtu amempiga, huyo aliyepiga ndiye anaitwa fa'ili, atatiwa dhumma, na huyo aliyepigwa anaitwa mafuul. Labda tutoe mfano wawili. Hebu vijana wawili waje. Kasim njoo na mwenzako Ali. Tutaona mfano hapo wa fi'li na fa'ili na mafuul. Hebu wewe Kasim mpige huyo kofi. Naam. Sasa hapa huyo aitwa Kasimu, huyo anaitwa Ali. Kwa hiyo unasema waraba Kasimu al-Aliya. Amepiga Kasimu kumpiga Ali. Kwa hiyo huyu ndio faili, lazima atiwe dhumma. Kwa hiyo ninakuja hapa ninasema waraba Kasimu, sawa, Kasimu halafu Aliyan. Amepiga Kasimu kumpiga Ali. Kwa hiyo huyu Ali hapa anaitwa mafuul. Mafuul maana aliyefanya, huyu ndiye aliyefanya kitendo cha kupiga, atatiwa dhumma, na huyu anaitwa mafuulun bihi, atatiwa fataha. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo utasema dharaba Kasimu Aliya, amepiga Kasimu kumpiga Ali. Kwa hiyo huyu Kasimu ndio faili, atatiwa dhumma, na huyu aliyepigwa ndiye anaitwa mafuul, atatiwa fataha. Tumeelewana mpaka hapo? Nyinyi rudi mkakae. Kwa hiyo anasema alfailu kullu ismin jaa, faili kwa kila ismu iliyokuja, wa kablahu, na kabla yake fi'lu madhi, kuna fi'lu madhi, kuna kitendo kilichopita kama kusema dharaba, sawa, au fi'lu mudhari'u, au fi'lu mudhari', kitendo cha sasa kama kusema yadhribu, anapiga hivi sasa, yadhribu Kasimu, mfano anapiga Kasimu, Aliyan, kumpiga Ali, sawa. Akaleta mifano akasema kama kusema dhahaba Salimu.
Amekwenda Salim ila alfunduki, kwenda hotelini. Wasayusafiru Aliyu ila Zinjibara, na atasafiri Ali kwenda Zinjibara, kwenda Zanzibar. Kwa nini Zinjibara na wakati kuna ila? Kwa sababu Zinjibara ni katika ismu la yanswarifu, katika majina yasiyoswarifika. Basi tutakuja kuendelea katika darasa linalofuatia ambalo litaeleza kuhusiana na naibul fa'il. Mpaka wapatoshe. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum.